Na mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Nyekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario pesa za bure, Jux pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na si kufanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwelekea mtu mbaya. Utamwelekea.
Twende kwenye kwa kina Diamond kama Watanzania pia, kitu gani ambacho unaungana nao na kitu gani ambacho unakikataa?
Yes. Kwa kina Diamond, ukisikiliza hiyo video ndio yale ambayo tulikuwa tunazungumza, tunasema kwamba unaweza ukawa una nia nzuri ya kufikisha ujumbe, lakini ukashindwa kudadavua ujumbe wako vizuri, baada ya kufikisha ujumbe ukawa umefikisha sumu.
Ujumbe.
The way asilimia kubwa, siwezi kuwazungumzia watu wote, asilimia kubwa ambao wameiona hiyo video,
Huu ni upande wa unaukataa sasa.
yes, wameiona hiyo video, wameiona kwenye mtazamo
Aha. Kebehi.
wa kebehi, wa majigambo, kwamba nyie mnalalamikia serikali, amfanyi kazi, fanyeni kazi. Hivi ni swali moja ambalo Diamond angepaswa kujiuliza, mashabiki zake ni watu gani?
Ni mseto, mchanganyiko wa wenye nacho wasio nacho, wenye kazi wasio na kazi.
Ni mseto. Yes. Yes, ambao kiuhalisia lile kundi ambao wanasema hawafanyi kazi, wengi ndio mashabiki wake. Wengi ndio mashabiki wake.
Okay.
Huwezi kuniambia mtu ambaye anajimudu, yuko kwenye level ya corporate,
Mm.
akajitambulisha kwamba yeye ni mshabiki wa Diamond wa kufa na kuzikana. Sio kweli. Mashabiki wake ni wa kawaida.
Kwani
Kikubwa ambacho mimi nadhani Diamond alipaswa kuki communicate ni kwamba baadhi ya watu ambao wamekuwa wakilalamika, mimi naamini hakuna mtu ambaye analalamika hana sababu.
niku
Hakuna mtu ambaye analalamika hana sababu. Kwa sababu ndio yale yale ambayo siku zote huwa hata viongozi wetu tukiwaita kwenye forums, nao mwisho wa siku wanaishia nao kurudi kwenye viatu vyetu kwamba ni kweli jamani.
Kuna
Kiuhalisia hakuna sera ya nchi inayosapoti vijana. Na huwezi kuniambia kuna vijana watano au 10 wana serikali inaweza kusema bwana, sisi hawa tuliwatengeneza, sasa hivi wamefika hapa.
Kabla hatujahama Siza.
Au, nani, mimi nitaka kuna swali hapo nitaka kumuuliza Maktemba. Of course moja nitaka kujua kwa mtazamo wako kwenye issue aliyoisema Diamond na wenzake, ni swala la namna alivyoisema au alichokisema?
Na muwataje wote msimuone.
Of course,
Namna
Alikuwa Diamond na nani?
Jux alikuwepo, Diamond, Jux, Mario, no, Barnaba kuwepo na
Diamond, Duke, Barnaba. Barnaba hakuwepo eh? Mario
na Ommy Dimpoz
Mario, lakini ambao ile kwenye ile video nadhani walikuwa na nani zaidi.
na Dimpoz.
waliongea ni almost watatu, mmoja hakuanzia kama aliongea.
Okay.
But it's okay, it's something ambacho we discuss.
Yes. Yes.
Sidhani kama wametukana mtu, ni kitu wamekisema, ni maoni yao, then we
Na ndio maana nataka pia na ndio maana nataka
Uwasilishaji haukuwa mzuri.
discuss.
Siza ukimaliza Maka tuambie upande gani anakubaliana nao.
Sasa ndio maana nimemuulizaje Mark kwamba ni swala la namna walivyowasilisha au kilichosemwa.
Uwasilishaji haukuwa mzuri.
Kwa hiyo unakubaliana na kilichosemwa?
Kilichosemwa pia nacho hakina uhalisia kwa 100%.
Okay.
Kwa maana gani? Kwa maana gani? Mimi huwa nasemaga siku zote kwamba sawa, Hatuwezi kumzuia mtu kutoa opinion yake.
Mm.
Hiyo ni opinion yake.
Mm.
Lakini ni kama ule mfano Siza kwamba mimi nimesoma na degree, alafu pale mtaani kwenye kikao cha serikali ya mtaa nikasimama nikasema, jamani, mbona tunasumbuana?
Mm.
Kwanza wote hapa hamjasoma. Yaani ukaamua kugeneralize kwamba watu wote wale wazee walioko pale mtaani kwamba mbona yani mambo ni mambo tu madogo ya kunanii, sisi watu wenye shule kubwa mnatusumbua.
Mm. Mm.
Maana yake ni nini? Ningeweza kufikisha ujumbe mzuri kwenye ile hadhara pale ya mtaani, wakanisikiliza vizuri na wakanielewa, kuliko kuwa provoke na kuambia kwamba nyinyi wote hamjasoma.
Mm.
Ndio maana hii jambo vikao vinakuwa vingi kwa sababu hamjaenda shule.
Jambo linashindikana.
Yes. So Watanzania kulalamika, wanataka kulalamika kwa sababu Watanzania wamelalamikia Diamond. Watanzania wanalalamikia mamlaka yao ambayo wana kila sababu ya kuilalamikia.
Mm. Ah, bado hujaniambia unakubaliana nao wapi?
Nakubaliana nao kwenye kufanya kazi.
Kwa?
Kwenye kufanya kazi kila mtu atakiwa afanye kazi.
Okay.
Kwenye kufanya kazi kila mtu atakiwa afanye kazi.
Na mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Nyekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Jux pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na sifa ya kazi na asifanyeje?
Asefa nasi fanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea.
Comment zimekuwa nyingi sana, watu wakimsifia Roma Mkatoliki kutokana na IQ kubwa ya kuweza kutanabaisha mambo na kuyafafanua katika mlengo ambao ni mzuri, katika mlengo sahihi. Lengo sio kuonesha ubora wa mtu na mtu, lengo ni kujenga na wala sio kubomoa. Hivyo Roma ameaddress kitu hiki kwa ajili ya kujenga tu zaidi, wala sio kubomoa. Na wao walivyo address wenyewe kwa upande wao ilikuwa iko sawa, lakini kwa upande mwingine watu waliofikishiwa hiyo habari hawakufurahishwa nayo. Maoni yako ni yapi? Andika hapa katika sehemu ya comments.